Tukiangalia Yesu, je, Yesu angezaliwa kwa mimba ya Yusufu ingekuwaje? Kwa hiyo tunaona kwamba jibu ni kwamba Yesu asingeweza kufa kifo cha msalaba na kuzichukua dhambi zetu. Hii inamaanisha kwamba angezaliwa akiwa amerithi dhambi ya wanadamu. Kwa hiyo ina maana Mariamu akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si kibiolojia hivi tunavyozaliana. Ina maana Mungu mwenyewe katika nafsi yake, Roho Mtakatifu ndio ule Mariamu alikuwa bado bikira, hajaguswa na mwanaume yoyote. Kwa hiyo ndio kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akapata mimba. Na sasa wakati huo tunaona kwamba wakati huo Yusufu akapanga kumwacha kwa siri, kwa sababu alijua kwamba hapa dhambi imefanyika. Kwa alihisi dhambi kwa Mariamu, naye mwenyewe itakiwa apigwe mawe yeye na Mariamu mpaka kufa, kwa kuwa alikuwa ni mchumba tu, hakuwa mke. Kwa sheria za wakati ule za Kiyahudi ilikuwa mtu anayefanya vile anapigwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo ina maana Mariamu angepigwa mawe mpaka kufa. Kwa ndo malaika haraka wakamtokea wakamwambia, hapana, huyu amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, unajua utabiri wa kuzaliwa kwa Yesu ulianzia wapi? Utabiri wa kuzaliwa kwa Yesu ulianza bustani ya Edeni baada ya dhambi kuingia katika Mwanzo 3:14, ikimaanisha Yesu pale pale walivyokula lile tunda, pale pale walivyotenda tu ile dhambi, Mungu akaweka mpango pale pale walivyomwacha Mungu, na Mungu naye akatengeneza pale pale, akawavika, alivyowavika mavazi, kwa kuwa alijiona tayari utukufu wa Mungu ulipotoka, wakajiona wako uchi. Walivyojiona wako uchi, Mungu mwenyewe akachinja mnyama akawavika mavazi ya ngozi. Alivyowavika akamwambia, sasa we, kwa kuwa shetani umemdanganya huyu mtu wangu, umemdanganya huyu kipenzi changu, umemdanganya huyu mwanadamu, ila utambue kwamba, ujue kwamba uzao wake utakuponda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ikawa kitu kama kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye Mwanzo 3:14 Mungu kuzaliwa kwa Yesu, Mungu pale pale akaweka mpango. Haleluya. Sasa hapa tuangalie ile channel ya Mungu ilikuwaje. Tunaangalia uje tunapokuzaliwa kwa Yesu tunaona kwamba Mungu alisema na Ibrahimu. Na Ibrahimu akaambiwa kwamba wewe ndio utafanyaje? Wewe utakuwa ndio baraka, mataifa yote, watu wote wa dunia hii watabarikiwa kupitia wewe, na atakayekulani atalaaniwa, na maana utakapolani Israeli, na atakayekubariki na wewe utabarikiwa. Kwa sasa hapo tuangalie ilikuwaje, Mungu anatembea vipi katika channel yake. Adamu akazaa Kaini. Adamu akazaa Kaini na Abeli. Abeli akauawa. Adamu akazaa Seti, Mwanzo 4 hiyo. Seti akazaa Nuhu na ikawa gharika, Mwanzo 6. Nuhu akazaa Shemu, Ham na Yafeti, Mwanzo 5. Shemu akazaa Ibrahimu, Ibrahimu akazaa Isaka, Isaka akazaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12. Katika watoto 12 akachukuliwa Yuda. Yuda ndiyo Yese. Yese akamzaa Daudi. Daudi akamzaa Selemani. Selemani akamzaa Yusufu. Yusufu akamwona Mariamu na kumzaa Yesu kwa ule uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye alikufa kifo cha msalaba na kumponda kichwa shetani. Je, wewe ulikuwa unabii juu ya Yesu? Haleluya. Kwa maana Mungu anapita, ndio maana kwamba tazama katika ule uzao wa Daudi, na ndio maana tunaona kwamba Yusufu anakwenda kujiandikisha. Yusufu anakwenda kujiandikisha katika ile mbali, alikuwa ni ukoo wa Daudi. Kwa inabidi arudi katika ile uzao wake, katika ukoo wake, katika ile familia yake, katika ile kabila yake, akajiandikishe. Kwa kuwa ndio muona ile channel ilivyotembea mpaka anakuja Yesu anapitia ili Mungu atembee na zile baraka ambazo aliahidi kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.